Habari zenu kanisa.
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana inuliwe.
Amen.
Si upe mtu ka high five tu kama umekaa chini. We vijana. Mungu akumbuke tu hawa vijana wetu yaani. Network ziko chini.
Hey.
Yaani nawaambia wapeane high five. Wamekauka. Bwana atawasaidia tu.
Amen.
Nyinyi ni wabeshi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka. Siku njema, Yesu Kristo ni Bwana. Nampenda sana ni kwa sababu mwanzo alinipenda, akanichagua, akanitenganisha na ulimwengu. Nilikuwa wa kupotea, lakini ni kwa sababu ya kifo cha mwanaye Yesu mimi ninaishi, na ninaishi tu kama sina deni, not unless yenye mimi mwenyewe naweza jiwia tena, lakini deni zangu zote Yesu alinilipia, makosa akaniondolea, akanipenda, na ndio sababu bado napendwa hata leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, so nashukuru sana especially wakati huu mnapokumbuka kwamba ni deni nililipiwa. Na huwa naangalia na naona ningeambiwa mimi mwenyewe nilipe hiyo deni, inawezekana ningekuwa nimesotwa na nimefungiwa, na si Vietnam, Kenya, ningekuwa nimefungwa ni kwa sababu ya deni. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akanilipia zote, na nimesema not unless mimi mwenyewe niwie ingine ya kando. Basi Mungu situjaribu tu kuishi maisha ambayo ni matakatifu, ni kwa sababu ni deni tulilipiwa na ilikuwa ya dhambi.
Amen.
Na Bible inasema ya kwamba hata kama mimi ni kiwete, hata kama mimi ni mdhaifu aje, ananihakikishia kwamba nguvu za ushindi yeye Bwana anapeana. Bwana asifiwe. So usiwahi jidharau.
Amen.
Kama hata kiwete, kama hata yule mdhaifu zaidi anaweza lipiwa deni. Si ujipe moyo katika Bwana, mpende tu huyo Mungu, ni kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pa Mungu.
Amen. Mm.
Pastor tu acha niimbe vifungu mbili, hiyo ya deni yangu ya dhambi, lakini naimba na Kikuyu vifungu mbili peke yake. Nimeomba, unanipea nafasi vifungu mbili, ukipitisha ukuta naimba mbili ati deni yangu ya dhambi but wapanaki. Bwana asifiwe. Na mtabarikiwa. Ndio hiyo. Mwili wakwa wa mehia, Yesu nĩandĩhĩire, auma mũtharaba-inĩ, na kĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ, Ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga, hinya wa gũtũũrania ũheanagwo nĩwe. Mũtharaba-inĩ, Bwana awabariki sana. Asante mchungaji.
Ya, asante, tunaweza mpa makofi mengine. Ya, nataka tuingie kwenye neno la Mungu, maana ndilo limefanya tuwe hapa asubuhi ya leo, na kwa neema yake ametusaidia. Nataka tuanze mahali tulipowacha wiki iliyopita, na nitaguza kwa sehemu kidogo, sitamaliza pia leo, lakini labda kwa majuma mengine yafuatayo tutakuwa tunamalizia. Tulikuwa tunazungumza habari ya tunda la Roho, na haisemi matunda ya Roho, maana tunda ni moja, lakini limo katika maumbo 9. Kwa hivyo hatuna matunda ya Roho Mtakatifu, lakini tunalo tunda la Roho ambalo linajidhihirisha katika maumbo ama nafsi 9 kama tulivyosema wiki iliyopita. Tunda la Roho ndilo linafanya Kristo kuwa Kristo. Tunda la Roho ndilo linalokutofautisha wewe na mtu mwingine awaye yote ama na mtu asiyemwamini. Na pia tunda la Roho ndilo linaloonyesha na linalodhihirisha mtazamo wako wa wokovu. Unaweza kuwa ni Mkristo umeokoka, ni muumini na mcha Mungu, lakini kile kinachosababisha kuweka pale na kile kinachoonyesha mtu kwamba ni mcha Mungu na Mkristo mzuri ni tunda la Roho Mtakatifu. Na tulisema ni matunda ama ni tunda 9, lakini tuliguzia matatu wiki iliyopita, na tukasema ya kwamba kama jinsi mti huzaa matunda unapotunzwa, hivyo ndivyo mtu anavyoonyesha sifa za tunda la Roho. Tukatoa mfano tukasema kama vile mti unavyozaa tunda baada ya kutunzwa na yule mtunzaji wa ule mti, nao unazaa tunda, hivyo ndivyo Kristo aliyetunza imani na nafsi yake na kumcha Mungu na wokovu anavyoonyesha tunda la Roho katika maisha yake. Tukazungumza upendo ni tunda la Roho. Upendo, na tulizungumza habari za upendo kwa upana na kwa urefu, labda sitarudia, lakini tulisema hayo wiki iliyopita. Tukasema kwamba upendo huvumilia, hautafuti mambo yake wenyewe. Upendo una adabu, hauhesabu mabaya, lakini huamini yote, na wala upendo haupungui chochote. Naweza kuwa nina madhaifu yangu mengi sana, hata na wewe unaweza kuwa na madhaifu yako mengi sana, maana kila mtu anazo sehemu tofauti za maisha, na katika madhaifu na katika udhaifu wa ule mwingine, kile kinafanya kuishi na kupenda ni kuwa na moyo wa upendo. Hata mkeo ama mmeo hamuishi pamoja kwa sababu labda ni kuna ule ushirikiano mwingi sana, lakini kile ambacho kinafanya mna sustain ile ndoa wakati mwingine ni upendo. Bwana asifiwe. Ni upendo. Nilifanyisha mtihani kama ni hapa ama ni wapi, nafikiri ni huko Chepchoina miaka 10 na kitu iliyopita, na nikataka kujua jinsi wanandoa wanavyoishi, na kwa sababu ilikuwa ni mkutano wa pamoja, nikaandika vijikaratasi kwa wale ambao ni wanandoa, na nikawauliza wanaume na wanawake ambao wako hapa na una mwenzio, nataka unipe majibu mawili ya kwamba if you can be given a chance mara nyingine ya kuendelea na huyo ama upewa another choice, ungechagua lipi? So nikaandika hilo swali na nikawapatia baadaye, nikawaambia kabla ibada mkutano wa couples hujaisha nitakuwa nimesahihisha. Hapa hapa niwapatia mtihani shemasi wakati mwingine. Mlianguka kama mlianguka. Sasa na wao nikauliza, ukipewa nafasi ya pili uwe na huyo uliye naye ama uchague chaguo lingine, utafanya nini? Nataka uandike kwa sentensi. Nilipata wanaume 70% walisema nikipewa another chance natafuta mwingine. Lakini wanawake 78% walisema Naweza kuishi na yeye bado. So ilinichanganya kwa nini wanaume walisema ya kwamba akipewa nafasi anaweza kuchagua mwingine. Haikunisumbua sana, maana ni desturi ya kila mwanaume duniani yoyote yule. Hata leo wanaume ambao wako hapa, including me, tuambie tuondoke twende kwa street, kutoka hapa mpaka kwa stage chini, mama anaweza enda akienda akienda, lakini mwanaume akaona mtu na baadaye anafanya nini? Na wako ni watu wanatembea.
Naangalia nyuma.
Sasa wanaume wanataka kusema ni mimi nimesema, including the all men who are here today, including your pastor. Na ameokoka na amejazwa Roho Mtakatifu. Na anaenda mbinguni. But let's go. Ni kwa wote. Yeah, uko na mtu wako mnatembea na Madam Fresia, tunaenda soko na mimi na wangu na kila mtu na mwenzake. Tuende hivi, mama hana shida, ataenda. Hata kupatana na mtu anazunguka. Lakini wewe ukienda kidogo. Mpaka mama kwa nini nini? So haikunisumbua. Hii inamaanisha kuna changamoto, lakini kile kinafanya kusustain hizo ndoa basi ni upendo. Unavumilia, hauhesabu mabaya, hautafuti mambo yako wenyewe, hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. So tukaona kwamba tunda la upendo laweza kufanya tuishi. Hata katika nyumba ya Mungu nikasema, haya kwa your pastor, naweza kuwa sijakuhudumia inavyopendeza, hata sijafurahisha moyo wako. Kwa miaka 14 nimekuwa mchungaji wako, labda umekaa kwa kuvumilia, but kile kinaweza kufanya usikie utakaa hapa na ubarikiwe ni kama tu uta apply upendo katika maisha. Hata na wewe unaweza kuja nipendeza, kama hujanifurahisha, kama umelemea huduma yangu sana, hata wakati mwingine naweza kosa hata maneno ya kusema mbele za Bwana kuhusu maisha yako, lakini kile kitafanya tu ni kuinue mbele za Bwana. Nitasema tu Bwana, kwa sababu upendo wako uliotoa mwana wako Yesu akafa msalabani, hata huyu kiwango hiki, hata kama anaumiza moyo, kwa ajili ya upendo nasikia kumpenda, nasikia kuvumilia. Upendo hautafuti mabaya, upendo unavumilia. Baadaye tukasema jambo lingine, habari ya tunda la furaha. Tunahitaji furaha katika maisha yetu, na tukasoma katika Wafilipi ikasema, furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Kenagai thĩinĩ wa Mwathani, oro rĩngĩ ndauga kenagai, ya kwamba furahini. Sijui madam alituambiaje kusema hivyo. Musakari.
Sangala.
Furahini katika Bwana.
Bwana.
Inasema nini?
Sangala muwele.
Furahini katika Bwana,
Sangala muwele chisiku chosi.
tena nasema furahini.
Ulino mandi sangala.
Musakari. Tufurahi katika siku zote, tena nasema hii dunia ukitaka kuishi vizuri, wewe furaha.
Bwana. Furahini. Amen.
Jipe raha mwenyewe.
Wenyewe.
Na nikamwambia Jumapili, hata kama hakuna mtu ana appreciate maisha yako, hata kama hakuna mtu amekwambia ni mzuri, wewe jipe raha mwenyewe.
Wenyewe.
Enda kwa mira. Aona hiyo rafiki wako wa mira, umwambie hata kama sijaambiwa napendwa, wewe nakupenda.
Amen.
Unapofanya hivi anafanya, na baadaye mbele zako unajaribu kutembea na madaha, Ukijiangalia ukimwangalia, unapendwa katika jina la Yesu.
Fanya hivi.
Maana kile kitakachofanya uishi maisha yaliyo na amani chini ya jua ni kuwa na tunda la furaha. Asiyekuwa na tunda la furaha, tulisema hata moyo wako
Kunjamana.
jamani. Hata leo kwa church kama hii ama any day, sihitaji kujua mtu ambaye ana furaha. Sihitaji kujua mtu ambaye anapitia mazito. Nahitaji kuona tu.
Furaha.
Niliwaambia hata the way you sit here, when you change position, it tells me you have something ambayo inasumbua moyo wako.
Moyo wako.
Na wengine wengi wauliza hapa, na leo hauko sawa.
Sitaki kuuliza ni nani wako wewe.
Kweli.
Nikishamaliza ibada mwambie na today hauko.
Niko sawa.
Anajaribu kuniambia asha pastor. Mimi niko tu sana. Namwambia no, I'm your pastor for the last 14 years. Ninakuelewa. Namwambia leo hauko.
Sawa.
Maana kwa moyo, kwa uso wako unaweza kuzungumza. So even you change your position, nitauliza why today I change that position. Na unasahau na change position today and then sasa utakuja ukae wapi? You tell me something. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunda la furaha. Na tukasema furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Moyo wa furaha huchangamsha uso. Moyo ulio na furaha unachangamsha uso. Ukiwa na furaha moyo wako unachangamka, lakini wakati moyo wako unahuzunika mle ndani, kinachodhihirisha ya kwamba una tunda la furaha ni jinsi moyo wako ulivyo kunjamana, lakini uso ulio na furaha ama moyo ulio na furaha unaweza kuona kwenye uso. Mbele za uso wako zimejaa furaha. Nikamalizia na jambo hili ya kwamba tunda la uvumilivu. Hapa pia kinachofanya tuishi katika maisha ya ndoa zetu ni kuwa na tunda la uvumilivu. Vumilia, tunda la uvumilivu ambalo watu wengi wanashindwa kuwa nalo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mambo katika maisha ya mtu hapa. Kuna kitu tunasema personality. One of my personality, nachukia mtu ambaye anakula avocado akienda. That's my personality. Nachukia mtu ambaye anakula avocado.
Wakati.
Na avocado ni dawa. Avocado kila inasema uso wako uko smart.
Smart.
Lakini kuna jambo moja mimi huchukia. Tunatembea na wewe lakini unanunua avocado na unafanya hivi. Hivi tutaachana na wewe. Hiyo nachukia. Na maembe. That's my personality. Sipendi. Lakini kihappen huyu dada unakulaga hivyo na tuko na yeye, nitampeleka wapi? Nimesema ikihappen natumia yeye kwa sababu ndiye rafiki yangu, si ndio?
Be happy. Hey.
Awe tunatembea na yeye na maembe na avocado na niko na yeye, nitamtupa.
Ah ah.
Nitajaribu tu kuvumilia, lakini tukiwa nyumbani namwambia hata ile ya kuchoma na wewe na yeye ndio ile. Bwana asifiwe. Nunua hindi, enda nyumbani, keti chini, uchome, na ikiwezekana usinuange ile mahindi imechomwa. Nunuange ile mahindi not unless kabisa kabisa umesikia.
Beach.
Unajua kuna wakati unasikia, hata mimi wakati ninakula, lakini wakati nasikia nahitaji na moyo wangu umesema labda nile hindi hili, roho yangu iache kuchafuka. Lakini nadra sana nitatafuta hindi ambalo ni mbichi, niende nikatoboe nyumba pia, kwa sababu ya hygiene yako.
Nyumbani.
Unajua vile watu ya wanachoma mahindi na wakati ya jua saa 7. Amejua. Alafu wewe nayo Bible ni manual. Bible ni manual, ina kila kitu na kueleza habari ya usafi wa ndani na wa nje.
Mbali. Nje.
Uvumilivu, vumilia mwenzako. Na tukasema kwamba uvumilivu ni utayari wa kukabili hisia. Are willing to accept the belief or feelings or habits or behavior. It's a willing to accept the beliefs or feelings or habits or behaviors. Hiyo ndio inaitwa uvumilivu. Unaweza kuvumilia hisia za mtu, tabia za mtu na hali ya mtu. Na baadaye tukasema uvumilivu hukuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Usipokuwa na tunda la uvumilivu, wakati mwingine unaweza kufanya maamuzi ambayo si sawa.
Si sawa.
Lakini hata wakati mambo si sawa, apply tunda la uvumilivu. Vumilia, maana katika kule kuvumilia itakufanya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kasema jambo lingine ni kwamba uvumilivu hukuwezesha kufikia malengo yako. Uvumilivu hukuwezesha kufikia
Lengo.
malengo yako.
Furahia na rais wa Jamhuri ya Kenya wakati mwingine, His Excellency Daktari William Samoei Ruto. Kuna maadili fulani yanapendezwa katika maisha yako. As somebody who never give up. Mtu ambaye havunjiki moyo.
Moyo.
Hata wakati unapomkejeli, anatumia kile kejeli inaposti Kasongo. Tuendelee. Hiyo ni wimbo tu iliimbwa. Ni mtu ambaye havunjiki moyo. Zakayo, ni Zakayo tu, lakini ushuru tuli. Bora tulipe ushuru. Wanamwita gani nyingine? Eh? Chapo. Ni sawa kule chapo, lakini mjue chapo miaka 10. Yaani havunjiki moyo. Sasa alisema mmeniita 5, ongezeni 5 iende sawa sawa na miaka yangu ya kutawala miaka. Havunjiki moyo. Hata wakati fulani anasema dereva anaendesha gari, makanga ako nyuma, anatoa magurudumu ya gari, anafanya, anasikia hiyo maneno. Haina shida. Naendesha gari lakini makanga, lakini akisimama anasema mdosi wangu. Unajua mdosi wangu ni nani bana? Uhunye. Hata wakati wamekosana anakuwa tena wavumilivu, na kwa sababu ya tunda la uvumilivu, he is the president of the Republic of. Nafikiri ni mjinga. Hata wakati naelezwa wewe umefanya, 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 akija kwa press, akija kwa podium, hakuna siku alinena kinyume na mdosi wake. Alisema, si mnajua mdosi wangu ni nani? Uhuru Kenyatta bwana, huyo ndio mdosi wangu. Na huyo ndiye amenituma nikuje nifungue hii maji. Huyo ndiye amenituma nikuje nifungue hii stima. Huyo ndiye amenituma hii mambo yote sera zetu zilikuwa zinasema lazima tufanye. Lakini katikati ya njia kitendawili namna hiyo namna hiyo ikafanyika. Lakini mdosi amesema lazima tuendelee.
Endelee.
Ile hali hakutumwa. Lakini tunda la, na kwa sababu ya tunda la uvumilivu anaweza kuvuta mioyo. Pigieni huyo mzee makofi. Mimi napenda watu hata kama mpendi leo mpigie makofi. Ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mtu ambaye havunjiki moyo, rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu kama hao ni wachache katika taifa, ni wachache katika ulimwengu. Wanaweza uvumilivu. Alivumilia tu katika kile kivuli, eh? Wanakuja wanaondoa, wana withdraw security yote. Kama hapa kuna watu wa security, kama wako wanasikia huko hivi hapa chini. Wakitaka confirmation watakuja niwaeleze hiyo maneno kweli. Eh? Wana withdraw security yote. Wakifikiria kwamba Pastor Ndege anasema hata G4S. Hata G4S ni maskari. Na analeta G4S 18 wanazungua kampeni zake. Serikali ikiona hivyo, wanaona huyu jamaa anajijenga, wana reinstate, wanarudisha tena security. Mtu asiyevunjika moyo, mtu anayejua kuvumilia. Napendezwa na tabia ya Daktari William, rais wa Jamhuri ya Kenya. Kuna mambo anaweza kujifunza kutoka kwake. Mimi hupenda watu wa aina hiyo, eh? Watu ambao wanavumilia katika hali nzito na nyakati ngumu, maana uvumilivu unakufanya unafikia pale.
Lengo.
Kama rais wa Jamhuri ya Kenya leo asingelivumilia, asingelikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niona sometimes leo tuna naibu rais wa pili katika Jamhuri ya Kenya kwa sababu labda mmoja alishindwa kuvumilia. Hata makosa ikitokea anasema, akiwa Mombasa anasema hao watoto wametokelezea kwa sababu wewe William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe hausikiangi maneno. By the way, that's wrong. Let's call a spade a spade.
Spade.
A spade, that's wrong. Alikuwa wrong huyo mzee. You cannot address wakati mkubwa wako ameaddress. Hata mimi ningekuwa rais ningemfuta.
Hata mimi ningekuwa right, ningefanya nini?
Rahisi. Kumfuta
Ningefuta tu. You cannot address wakati ambapo mkubwa wako amefanya nini?
na trace.
Unakuwa na parallel meeting Mombasa na Nairobi. Samahani kwa kusema hayo, lakini nataka nilete kitu kwenye maisha yako, tunda la uvumilivu.
Uvumilivu.
Hata kama alijua kuna share, angemama polepole chini ya bodi, una share na share, ingiza angetia share pole pole. Cannot address. Yes, una vision, una malengo, but apply in a wrong way.
Wewe.
Hata wengine wakisema mimi sauti yangu soprano, ati mimi ni mtu wa yes, afadhali niseme yes. Na kuna mtu anaeleza ni mtu wa soprano, ati mambo yake ni yes. Huyo ni mtu anajua. Utasema yes miaka 2, miaka 3, hiyo nyingine mkubwa aondoke, wewe unafanya nini? Kwa sababu ya uvumilivu. Chochote kinachopatikana kinapatikana kwa sababu ya uvumilivu. Madam Lea, sijui kama you are a senior teacher in your school, I don't know. Maybe you are going there. Lazima uanze chini.
Chini.
Ukuwe senior teacher, vumilia. Wewe namna hiyo mpaka ukuwe
Head teacher.
head teacher wa shule. Lakini wewe kuandamine your head teacher and then tarajia ya kwamba utakuwa head teacher. No, no way. Uvumilivu ukuwezesha kufikia malengo. Uvumilivu tukasema ukufanya kuwa rafiki ya majirani mwema.
Mema.
Uvumilivu, unaweza kuwa na jirani kisirani, lakini tunda la uvumilivu litakufanya uwe jirani mwema na rafiki mwema.
Mema.
Tunda la uvumilivu. Na baadaye tukasema kwamba uvumilivu hukufundisha upande wako wa pili.
Pili.
Kila mwanadamu kufuata hivi. Kila mwanadamu ana pande mbili, upande huu na upande gani? Kila mwanadamu aliye hapa anazo pande mbili, upande huu na upande gani? Tunda la uvumilivu hukusaidia kujua upande wako wa pili. Na ninaona mwenzetu mmoja upande wake wa pili ulikosa uvumilivu, basi akaambiwa namna hiyo. Uvumilivu unaonyesha upande wako wa pili. Leo naomba nijenge kutoka pale mahali tuliachia, labda tuzungumza mawili tu ama matatu, nikimalizia hayo mengine Bwana atanipa nafasi siku nyingine. Naomba kuzungumzia tunda la kiasi, kuwa na kiasi. Tulisoma katika Wagalatia. Hebu turudi pale aliyekuwa akisomea Wagalatia ngapi? 6 ama ni ngapi? Soma.
5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Hebu rudia sasa pole pole kwa ufasaha.
Wagalatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo
Hamna sheria. Lakini tunda la Roho ni upendo ambao tulizungumzia, furaha ambao tulizungumzia, amani hatukuvumilia, nikachagua uvumilivu, na utu wema ambao sikuzungumzia, fadhili na uaminifu ambao labda leo tutazungumzia upole na pia kiasi. Na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na haisemi upole kiasi, hapana. Hayo ni mambo mawili tofauti. Najua tunasemanga, lakini tunda la Roho ni upole kiasi? Hapana, ni upole and then kiasi.
Yes.
So maandiko inasema tunda la kiasi ndilo nataka nizungumzie katikati ya tunda 9 za tunda la Roho. Tunda la kiasi. Kiasi ni jambo nzuri. Naomba tusome kwenye Mithali 11 na mstari wa 11 na mstari wa 17 inasema, mwenye rehema Kidogo tu kiasi. Tunda la kiasi. Mithali 25, Mithali 25 na mstari wa 28. Umepata ani? Hebu soma.
Methali 25:28 inasema, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta.
Yes. Yes, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa na usio na ukuta. Ninapozungumza tunda la kiasi, huyu mwandishi katika Mithali anasema asiyejua kutawala roho yake, asiyejua kuwa na kiasi, ni kama mji usio na ukuta, ni kama mji uliobomolewa usio na ukuta. Kiasi ni mtu anayejua kujitawala, kuwa na tunda la kiasi. Kama kuna kitu kinachoweka dosari maisha yako, maisha yangu, Ukristo wangu, personality zangu, ni kutokuwa na tunda la kiasi. Tunda la kiasi ni muhimu katika maisha, ni muhimu katika wokovu, ni muhimu katika biashara. Kuwa na tunda la kiasi. Usitende mambo yote kwa dhati na kwa pipa. Uwe na kiasi katika mambo yote. Tunda la kiasi ni bora. Usipende kuwa mtu ambaye ni mnenaji sana kupita. Siku moja tulitembelewa na rafiki wetu mmoja kwetu nyumbani, na alipozungumzia habari za mtu mmoja alisema, alitumia tena kuraruka. Kuraruka, yaani kuraruka ni kusema, ni kuongea sana. So alitumia tena kuraruka. Na kwa sababu ni mgeni kwenye mji huu na ametutembelea, alikuwa amejua mambo fulani ya mtu fulani, akasema anararuka sana, anaongea sana. So kwangu nikaona mtu huyu amekosa kiasi. Ni mzuri kuwa na tunda la kiasi. Usinene sana kupita mipaka. In fact wanasema mtu mzuri ni mtu ambaye ni mfupi wa maneno. Afadhali usikilize, uongee kidogo kidogo. Dunia kama hii ya Kenya inaweza haribika, inaweza ikachomeka tukiwa na viongozi ambao hawana tunda la kiasi. Wanaweza wakachoma nchi kwa hii chombo ambacho nimeshika kwa mkono. Wanapokosa kiasi, wanaweza wakafanya nchi kaharibika, nchi ikachomeka, kwa sababu wamekosa tunda la kiasi. Hata wakati mambo yamekukera, yamekufika mwisho, apply tunda la kiasi. Bwana asifiwe. Mama, wakati mambo yamekuzidi katika nyumba, apply tunda la kiasi. La kiasi. Usinene hata kuhusu mume wako sana. No, unafanya mistake, maana umekosa kiasi. Unaropoka kwa plot nzima, unamtoa yule mke wako nguo zote, unamwacha namna hiyo, baadaye unaenda kulala tu wapi? Tena kesho unaenda biashara, unarudi wapi? Na uliongea mambo mengi sana jana. Nani wataona mtu ambaye amepungukiwa na haki? Si ni wewe? Tunda la kiasi. Hata kama mambo yamekuwa na sege mnege, apply tunda la kiasi. Usiwe mtu ambaye ananena sana. Unapokutana na mazingira mazito yamejeruhi moyo wako, jidhibiti. Dhibiti. Yesu anaweza kuwa mtu wa hasira, lakini dhibiti. Ndio. Najua kuna mtu akikasirika anasema dhibiti tu. Dhibiti. Yaani kuna wakati utapata mtu ana hasira mpaka hata kama nani nasema kwa kitu Mungu okay. Tatumieni.
Hata kama una uwezo wa kufanya, una apply maneno ya Yesu. Alikuwa na uwezo wa kufanya, lakini alinyamaza kimya.
Kimya.
Mzee, kuna wakati mama anaweza kuwa na mambo, hata kama una uwezo wa kufanya, unasema Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya mambo, lakini alinyamaza kimya.
Kimya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaume, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni uelezo wa mama na kwa ile hali yake ya kustiri. Hata kama ndiye amekukosa. Amekushika hapa shingo na amekutuna hapa. Na ni kwa plot. Baadaye anapiga dua na watu wakuja na kuambia wewe mzee, na mama alikuwa. Na hujakuza. Hujakuza. Tunaangalia hivi tunasikia ni kama machozi yanakutoka, maana ukijua kile naweza fanya na sijafanya. Ukijua kile naweza fanya sijafanya, unasikia machozi yamekudhibiti, yamekutoka. Kwa sababu umeapply tunda la kiasi. Mama, hata wakati ambapo umekasirika, uliza Mungu akupe tunda la kiasi. Kuwa na kiasi katika mambo yote. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neno nataka kutumia lakini nashindwa kulipata. Inaitwa tamaa. Tamaa, sema tamaa.
Tamaa.
Sema tamaa.
Tamaa.
Kuwa na kiasi.
Kiasi.
Ukienda kwa supermarket, kila kitu si. Kila kitu si ya. Kuwa na kiasi.
Kiasi.
Unataka hii, unataka hii, unataka hii, umekosa tunda la kiasi.
Kiasi.
Yaani moyo wako umetamani usipende kitu na tamanio zaidi. Unapopenda kitu katika tamanio la zaidi, basi wewe unakosa tunda la kiasi.
Kiasi.
Unauliza hii, unakuza, nipatie hii, unarudisha, unataka hii. Wewe ni Mkristo ambaye umekosa kiasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuzungumzia mambo ambayo tunahusiana nayo katika maisha. Inaweza kuangalia mambo waseme ndio ni Mkristo, lakini amekosa maadili fulani. Amekosa tunda la kiasi. Usitake kitu kupita kiasi. Kiasi ya kwamba inaumiza moyo wako. Unajua kuna mtu anapenda kitu mpaka gonjeka. Yaani umeipenda kiasi ya kwamba unapoikosa, unasikia kugonjeka. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani utaipenda kitu mpaka ukasikia hivi usipopata unagonjeka. Kuwa na kiasi.
Kiasi.
Achilia. Ukiona hutawezana nayo, achilia. Kuwa na kiasi. Tunda la kiasi. Hata maisha, tosheka na maisha ulionayo. Hatufanani ndugu zangu wa Kristo. Hata vile tulivyo hapa hatufanani na hatutoshani.
Fanana.
Kama vile vidole, kila mtu afanye kidole chake hivi. Hizo vidole zinatoshana?
Ah, hapana.
Zinatoshana. Hivyo ndivyo maisha tulivyo, hatutoshani. Mimi si Mama Wanjiku, mimi si Mzee Francis, Mzee Francis si Madam Beatrice. Kila mtu hatutoshani. Ridhika na jinsi ulivyo.
Ndivyo.
Biblia inasema kuridhika na utauwa ni utajiri mkuu. Kuridhika na hali ulizonazo, kuwa na kiasi na hali zako ulizonavyo. Usitake sana kuwa kama fulani. Kuna vitu hapa nyumba nyingi na ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu umekosa kiasi, unataka kuwa kama fulani. Of which huwezi kuwa kama fulani. Kuna hatua za kusonga, na hakuna siku tutakavyo kuwa tumefanana. Tunda la kiasi ni muhimu sana katika maisha. Usipende kitu zaidi, kuwa na hilo tunda ambalo tunasema ni tunda la kiasi. Dhibiti mambo yako wakati mwingine. Tuliza. Wanasemanga tuliza. Wanasema kutuliza nini? Kuwa na kiasi. Tunapoendelea katika habari hiyo, nataka nizungumzie tunda la amani. Nimetoka kwa kiasi, Na nimesema kiasi ni muhimu katika maisha ya mtu yeyote wa Mungu. Katika maisha ya Kristo, maisha yetu ya kila siku ya kawaida, hata katika biashara zetu, tuwe na kiasi katika mambo yote. Nimesema kiasi, unapokosa kiasi ni kama mji uliobomolewa hauna ukuta. Mji ambao hauna ukuta, chochote kinaweza onekana, chochote kinaweza ingia. Wakati mtu amekosa tunda la kiasi, wewe ni kama boma ambayo imebomolewa, hauna ukuta, haijazingirwa na ua, chochote kinaweza ingia. Watu wanaweza wakaona udhaifu wako wote, watu wanaweza wakaona hali zako zote, maana umeshindwa kutawala nafsi yako, umeshindwa kutawala roho yako, umeshindwa kutawala moyo wako. Wakati umekasirika, una apply kiasi. Ndio umeokoka, wewe ni mcha Mungu, umekasirika, maana tu wanadamu tunakasirika wakati mwingine, lakini pamoja katika kukasirika niweke kiasi. Ndio kuna watu wameaminia jambo fulani hawajafanya vile ambavyo unahitaji liwe, weka kiasi.
Kiasi.
Kuwa na tunda la kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na tunda la nini?
Kiasi.
La kiasi katika mambo yote. Tunda la amani ni tunda la Roho. Tunda la amani, kuwa na amani, amani moyoni. Amani ni utajiri mkubwa. Amani ya roho, amani ya maisha ni tunda la Roho, kuwa na amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuta sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tunda la amani. Kuna mtu ambaye hana amani na watu, si ndio? Amekosana na huyu, amekosana na huyu, amekosana na yule na yule na yule mwingine, kwa kijiji mzima. Hauna amani na watu, hauna urafiki na watu. Kwa church kama hii unakaa hauna amani na watu, ni mbaya sana. Tafuta tunda la amani. Kuwa na amani moyoni ni tunda la Roho. Amani, amani ya moyo. Na hakuna kitu kibaya kama kukosa amani. Amani inasababisha kupatwa na maradhi na shida mbalimbali katika maisha. Unaweza kupatwa na magonjwa, stress na mambo mengine, maana umekosa tunda la amani. Nisomee katika kitabu cha Yakobo 3:18. Mama Sami, Yakobo 3 na mstari wake wa 18. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema, matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Katika mstari wa 17 imeanzia hapo na kusema ya kwamba rehema itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, upole, ina kiasi na kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Mstari mkuu ambao nataka tuone ni tunda la haki hupandwa katika amani. Amani inafanya mtu pia kuwa mwenye haki. Amani inawasikiliza watu wote, na ndio maana maandiko imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuta iwezavyo kuwa na amani na kila mtu. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, mume wako, watoto wako, marafiki, majirani, mnaofanya kazi kwa pamoja na wao, maana haki hupatikana katika amani. Tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribu tu kuwa na tunda la amani. Amani moyoni. Amani ni jambo muhimu. Wakati tunda la amani limekosa, mambo mengi yanadorora katika maisha. Wakati tunda la amani limekosa, Furaha ya Mungu inakosa ndani ya moyo wa mtu. Furaha ya wokovu inakosa ndani ya mtu. Wakati amani imetoweka, ndio unapata mtu hana hata raha ya chacha, anakaa nyumbani, ukiuliza ni nini? Nasikia tu hivyo. Akitembelewa na wandugu na wadada, nini ndugu haukuja? Nasikia tu kuridhika. Nasikia tu kutosha. Kama na huko juu anasema, wa huko chini anasema nasikia tu kutosha. Kutosheka ni kusemaje mama tu?
Tosheka.
Kutosheka kwa lugha yetu. Na kusema tunasikia tu hivyo.
Nanyalile sendi.
Kwa nini dada hukuja kanisa? Nasikia tu hivyo.
Nanyalile sendi.
Sisikii kile unasema.
Nanyalile sendio.
Nasikia tu hivyo. Naigua tu wao. Kwa nini dada hukuenda kanisa? Naigua tu kuiganira ni kuishi. Naigua kuiganira? Kuiganira. Hiyo ni mtu mgonjwa. Hiyo ni mtu ana shida. Ni amani imetoweka. Ndugu, kwa nini siku hizi hatukuoni kwenye ushirika? Mimi na ushirika wangu na Mungu. Ni kweli una ushirika wako na Mungu ni sawa, lakini una shida. Tunda la amani, la amani.
Na amani.
Tunda la amani ndilo la kuvutia kuwa katika ibada kama hii Jumapili. Karibu nazungumza habari ya mambo yanayovutia mtu katika ibada. Tutakapokuwa nikizungumza habari ya tabernacle. Amani inakuvutia kwa mahali, amani ya moyo. Kuna mtu ametoka kwenye ndoa lakini amechoka, maana amani haipo. Naomba tunda la amani katika ndoa zetu katika jina la Yesu. Naomba tunda la amani katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunda la haki la amani, kuwa na amani. Amani ndio inafanya hata wakati umekosa chochote bado unaona shida. Matatizo yako, shida ziko, madhaifu yako, mapungufu yako, lakini kwa sababu una amani, mpaka watu wanashindwa, anawezaje kustahimili hivi? Maana ameapply tunda la amani.
Na amani.
Umeipata mtu ana matatizo mengi na hali nyingi, lakini afya yake ni safi, haki yake ni nzuri, maana ameruhusu Bwana kumpatia tunda la amani.
Na amani.
Anasema Bwana, nakuomba jambo moja tu, peace of mind. Nipe amani ya moyo wangu, amani ya moyo wangu, amani ya mawazo yangu. Amani ni tunda la Roho. Wakati amani imekosekana popote pale, mambo mengi yanaharibika, vita zinakuwepo. Wakati nchi imekosa tunda la amani, watu wanaweza wakafurukana, watu wanaweza wakainukiana mmoja na mwenzake, maana hakuna amani. Amani ni tunda la Roho. Tunahitaji amani, ndugu zangu wa Kristo. Kuwa na amani moyoni mwako. Amani inafanya nasikia kwamba unatosheka. Amani inafanya kusikia kwamba unampenda Mungu zaidi. Tunda la amani. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasikia hawana amani? Na si imani. Unajua kuna tofauti ya imani na amani.
Na amani.
Imani na amani.
Na amani.
Imani ni kuamini kipenzi kutembea tembea. Hii. Nasema wewe spika na kuamrisha, na kama huna imani hiyo don't try. Lakini kuna mtu anaweza kuzungumzia spika anaweza kutembea.
Amen.
Hiyo ni imani. Lakini anazungumzia amani. Peace, not faith. Amani ya mioyo yetu ni muhimu. Amani ya maisha yako ni muhimu. Ukiwa na amani kwa watu utatosheka. Ukiwa na amani hata kama tumepungukiwa na mambo ya kawaida, lakini mradi na amani. Hata kama tutakula mboga za mchicha hazijawekwa mafuta, ni chumvi tu, lakini kuna amani. Unasikia ndio ngoma inafanya nini? Juzi nimekuwa kwa darasa na mwalimu wa theolojia akatuambia ameshangazwa na watu fulani, yaani wanahali maisha ya duni kabisa chini mahali anatoka sijui ni wapi. Lakini alitoa mfano fulani akifundisha akasema, jamii fulani ya mume fulani na mke fulani anapopita karibu na kwao, akitoka kwake akienda shughuli zake, anapata watu hao, ijapo maisha ni hohe hahe, Maana anasema wamelemewa kiasi ya kwamba hata mavazi ni nadra, Miguu zimekaa vile ziko, Ndio ni asubuhi wameamka, lakini nafikiri amepakwa jivu. Lakini alikuwa anasema hapo wanakaanga chini hapo na mke wake, na wanakalia ile keti kidogo, kama namna gani, wanakaa wote pamoja asubuhi saa 2, wanazungumza, wanacheka, mpaka mwanaume anamwambia mai, na ni mke wake anaeleza akiwa na furaha ya ajabu. Ati wakati mwingine yeye kukaa kwa kafeni awasikilize tu, wanasema mai, hata kama jana hatukula, Mungu ni mwema, ni mwema. Sasa yule mhubiri alikuwa anasema kama hawakukula na watoto hawakukula na hivi wako naye, akawa akiambia Mungu, mimi nimekula na mimi nimekunywa, lakini nasikia sina amani. Bwana asifiwe. So alikuwa akifurahishwa na maisha ya watu, ijapo mali zao na maisha yao yako chini, lakini amani imefanya nini? Imewajaa. Baadaye akasema juzi aliwaona kwa shamba hii kuna kitu kinaitwa uboa, sikia? Hata wanatembea wawili kwa mashamba, anatafuta mboga makunuo na hayo wawili kwa mashamba. Akiwa mhubiri anawaangalia anasema, Bwana, hii ndio amani. Anasema hakuna, nahitaji amani kama hii. Kuna watu wana vitu vyote, Unalala kwa godoro ina uso mzuri sana, iko na spring ambayo inakutengeneza, inakumassage. Kuna hiyo godoro inauzwa na kina Dr. Mattress. Ukienda pale Kitale Quickmart pale unaipata, wanaduka pale Dr. Mattress. Nzuri sana. Ukilala inakunyorosha, hauhitaji masaji, inakutengeneza, yaani inakuweka vile umelala, haitengenezi kashimo. Sasa unaamka hapo ime nini? Hiyo ina spring, inakunyorosha. Ukilala na mavi hivi inatengeneza hivyo. Lakini umelalia hiyo, lakini bado asubuhi unaamka una amani. Umekula mkate kwa asali na kwa siagi, lakini bado hauna amani, maana tunda la amani limekosekana. Naombea tunda la amani katika jina la Yesu.
Amen.
Tunda la amani likiwa katika maisha yetu, hata wakati ambapo tuna madhaifu, wakati ambapo tuna mapungufu, neema ya amani imetutosha.
Yes. Amen.
Hata wakati ambapo tumekula mboga bila mafuta, neema ya Bwana imetutosha. Hata wakati ambapo tumepungukiwa na hali zote, neema imetutosha, maana tuna tunda la amani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilikupatia mbinu nzuri sana, hata kama kwa jirani wanakaranga nyama kila siku, usijipe stress. Wewe ona huyu mzee anachinjaga sometime, mwingine anachinja hapa, hata kama ukulangi mbuzi ama kondoo, kwa ng'ombe kuna mafuta ya tumbo ya ng'ombe. Enda nunua kilo 6 ama kilo moja, hiyo mafuta ni hivi, uenda karanga hiyo mafuta tena. Huko na bahati, nasikia watu wanasema mtango, utakuwa na bahati mbili, moja mafuta ya karanga mboga, faida ya pili nyama, faida ya tatu nyama, mboga zanukia nyama. Sasa nani ako na faida? Na huyu amenunua nusu kilo atakuwa imekwi. Wewe utakula wiki 3, mwezi mzima. Nani ana faida kubwa? Mafuta uko naye, nyama uko naye, mboga zimetengenezwa. Unapata amani ya moyo.
Amani.
Kwa nini kusumbuka? Amani ya moyoni, tunda la amani. Ukikosa amani, moyo wa mtu unasononeka. Daktari anasema wakati moyo wa mtu umekosa amani, ukitaka kujua wakati mtu amekosa amani, huyo ni daktari. Nikukuja dada. Mtu akikosa amani, lakini si huyu hapa na amani. Wakati mtu amekosa amani, daktari anasema unamjua kwa uso.
Kwa uso
Kwa njia gani? Utapata moyo wake umekunjama.
umekunjamana
Moyo wake hata kama amejipaka mafuta unapata una kiu. Una kiu?
na kiu.
Una kiu. Yaani maana yake Haina maji. So uso wake amejipaka mafuta, lakini unapaka bado inahitaji mafuta. Unapaka lakini bado inahitaji.
Nahitaji.
Daktari anasema dada, una stress, umekosa amani.
Amani.
Lakini wakati ambapo una amani, moyo wako unavutia, moyo wako unatoa mafuta siku zote, maana una amani. Lakini wakati moyo wako umekosa amani, uso wako utaonyesha kwa njia ya kuonekana kama mtu ambaye uso ambao hauna maji, umekauka. Ndio umejipaka mafuta, lakini unakaa bado moyo wako, uso wako unahitaji kupakwa mafuta, maana umekosa amani. Lakini wakati una amani, hata wakati kwa mfuko hakuna kitu. Ukija hapa kuimbia Yesu, unaimba maana Mungu unafanya nini?
Amani.
Hata kama hujakula jana, una amani. Tunda la amani. Tunahitaji amani katika jina la Yesu. Tunahitaji amani ya Mungu katika maisha yetu. Tunda la amani. Nizungumzie jambo la tatu, tunda la fadhili. Tunda la fadhili. Tunda la fadhili. Hebu rudi pale Wagalatia, mama Sami 22 hiyo. Umefika pale ulitangulia kusoma?
3:20.
Ya 22. Tuone tunda.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na upole.
Yes, fadhili. Ndio kindness. I think so. Tunda la fadhili. Fadhili tunaweza kusema ni kule kufadhili. Ni sawa na kule kupeana, upeanaji. Kwa hivyo pia upeanaji ni tunda ama kufadhili ni tunda. Maandiko yanasema kwenye Mithali 17, 11 mstari wa 17 ya kwamba mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Mwenye rehema. Rehema ni sawa na kindness ama fadhili. Fadhili kufariji mtu, tunda la fadhili. Tunda la fadhili. Unaweza fadhili mtu. Unapata mtu yuko hali ya chini, unamfadhili, una apply tunda la fadhili. Fadhili. Fadhili haina ubinafsi. Fadhili ni kuwa mkarimu, ni tunda. Kwa hivyo pia kuwa mkarimu ni tunda. Kuwa mfadhili ni tunda. Tumesoma kwenye Mithali 11 mstari wa 17. Baadaye Mama Sami kuweka pale Luka 6:35 inasema nini? Mwenye rehema hutendea mema nafsi yake. Mtu ambaye anafadhili anatendea nafsi yake mema. Anapotafuta, tunapoangalia fadhili, kuna mtu ambaye hata moyo wake maisha yake hayafadhili. Ufadhili maisha yako, unakuwa mgumu hata katika maisha yako mwenyewe, maana umekosa tunda la fadhili. Unapata hata wewe kujiappreciate, Unajikazia mwenyewe, maana unakosa tunda la fadhili. Filipo tulisema on Thursday, appreciate yourself, ndio? Jionyeshe kwamba wewe uko sawa, jifadhili wewe mwenyewe. Tunda la fadhili, jifadhili, fadhili maisha yako, fadhili na watu wengine. Kuwa na tunda la fadhili, kuwa na tunda la fadhili kwa watu wengine. Inasemaje Mama Sara? 6:35. Ama haijafika hivi?
Bali wapendeni adui zenu.
6 ya 35. Luka 6:35.
Inasema, bali wapendeni adui zenu,
Ndio.
bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha msitume.
Wapendeni adui zenu,
Tendeni mema
muwatendee mema na kukopesha.
na kukopesha, tumaini, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa
Hata Wacha tu mambo hayo. Wapendeni adui zenu. Na kufanya nini tena hapo? Hapo tu mahali umesoma. Sita tu hapo. Hapo tu anzia hapo. Hapo tu sita hapo mahali umesoma 35.
Bali wapendeni adui zenu,
Muwapende adui zenu.
tendeni mema
Muwatendee mema. Sasa kidole pale. Pendeni adui zenu, watendeni tunda la fadhili, hata adui yako unampenda.
Mema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adui yako unafanya nini?
Nampenda.
Unampenda, unamtendea mema, hata kama umeumiza moyo wako.
Mema.
Ukiwa na tunda la fadhili, tunda la wema, unamtendea, unamfadhili, hata unamkopesha. Bwana asifiwe.
na kukopesha, msitumaini.
Mnawakopesha na usitumaini hata kulipwa, maana wewe unalo tunda la fadhili.
Amani.
Kuna watu watapata kama hivi. Watati kama gani? Tunaenda mbinguni wote tumeokoka. Lakini ikifika mahali maana kuna tunda la fadhili na kila msalimia hivi. Naruka. Maana huyu tulikosana.
Sana.
Hata kama tulikosana, ni apply tunda la fadhili. La fadhili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua mahali hakuna tunda la fadhili, hata ni hapo hapo tunakwenda worship. Tuzungumzie tunda la fadhili. Kwa sababu mimi nilikukosea na mimi ndio naimba. Siku ya mbingu kujawa na sifa, dhambi zilizidi duniani, Yesu akaja azaliwe mtu, aweza watu. Kwa sababu mimi nilikukosea na mimi ndio naimba. Sasa huyu ndio nilimkosea. Dada, nilikukosea. Siku ya tulikuwa tumesimama simama tu. Mimi ndio naimba. Siku ya mbingu kujawa na sifa, dhambi zi. Inua mikono. Inua mikono. Anakaa chini. Watu wote wamesimama. Ati anajifanya amewaje? Ni fadhili, tunda la fadhili. Ama anatoka hivi?
Fadhili. Nje.
Nasema hapa. Hii inaweza happen hata kwa church.
Kabisa.
Hata kama nimekukosea, ndivyo nimesema wapendeni adui zenu, watendeeni mema.
Mema.
Hata kama nimekukosea, nikutendee tu mema dada. Nikutendee tu mema.
Mema.
Ni apply tunda la fadhili. Nisikusalamie niache huyu ati kwa sababu tulikosana. Ni apply tunda la fadhili. Maana unapofanya hivyo, parapanda ikilia na wakati umekosa tunda la fadhili, usipate. Bwana asifiwe. Si Bwana tupatie tunda la fadhili la kuwapenda watu wote katika jina la Yesu, la kuwakirimu watu wote katika jina la Yesu, na kuwatendea watu wote mema.
Amen. Amen. Mema.
Hata kama mtu ameumiza moyo wako, wewe mtendee mema katika jina la Yesu, na usilipishe ovu kwa ovu. Wewe mtendee mema, kuwa na tunda la fadhili. Haleluya.
Amen.
Unaonaje pastor akikosa tunda la fadhili na watu wote kanisani? Sio chache na shida nyingi sana. Nikifika naombea Bwana Yesu atendee mema. Nikiangalia kubwa nikose nasema wewe Bwana hiyo kubwa chana kidogo. Watu hao wote ni watendee,
Mema.
hata kama wakulu, hata kama wagalilima alifanya, nimtendee mema. Nimwombee fadhili kwa Bwana, nimwombee neema kwa Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipata ushuhuda wa mtu mmoja, walikosana na mtu kijijini huko kwao. Huko kwao? Na kwa bahati mbaya akaitwa na Mungu akaenda. Na huyu aliyekuwa ameenda sie walikosana familia. So watu wote walienda mazishi na huyu hakuenda. Mpaka watu wote wakajua kile kimefanya sie. Baada ya mazishi akamwambia, hata kama mtu amekufa, Biblia inasema mema yake na mabaya yake ameenda na. Sasa wewe ndio umeonekana mtu ambaye ana shida. So hata kama umekosana na mtu kiasi gani, wewe mtendee tu fadhili. Bwana asifiwe. Mtendee tu mema.
Unajua unaweza kutendea mtu mema hata wakati mmekosana. Bible inasema ni kama kuweka kaa la moto kwenye kichwa chake. Yaani mtu amekukosea, lakini bado unasikia kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tu
Mema.
kumtendea mema. Ndio ameumiza moyo wako, lakini wewe mtendee mema, mtendee fadhili, uwe na tunda la fadhili kwake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee mmoja alinikosea zamani na ameenda kukaa na Mungu mbinguni. Na siku moja alikuwa na shida fulani na akawa ameanguka njiani. Ameanguka
Yeah.
njiani. Na ikahapa ni kwamba hiyo njia hakuna mtu alipita, ni mimi tu nilipita. Ni njia inapita watu wengi, lakini kwa wakati huo na kwa majira hayo na nyakati hizo hakukuwa na mtu. Na alikuwa amenikosea tu sana sana, ni mzee, hata si kijana, ni mzee. So nilipata ameanguka, na kwa sababu nilijua hali yake na afya yake, nilisikia sasa nimwache. Nilisikia sasa nimwache. Sasa nimwache. Nikikumbuka vile amefanya. Alafu ni wale watu anatakaga umkosee, akukosee, na wakati moyo wako unakasirika anasikia vizuri vizuri. Yakati namwambia nilifanya hivi nikakupea. Mmoja alikupea shamba, nikamwambia mama shamba walikuwa akiandika, naona anacheka na mkumbuka. Na akijua kabisa amepewa mpaka anaandika chini na huyu ameandika chini. Anaambia mama Karen, tuambie. Na hapo na kitabu pia ameandika. Na ni shamba. Mke wake anamwambia, sitaki kutaja jina. Anamwambia mwili huu msichana mama Karen alikupea. Akishamaliza anasema mwenda wako ni yake. Na amefanya kwa watu umekasirika. Yaani ni mtu aina hiyo. Na kilichosababisha hivyo hali ya afya.
Yeah.
So nikampata ameanguka. Sasa nisikia kama nitamwacha. Na nikapiga, nilikuwa na nikaenda. Kufika pale nikasikia na sasa kama umemwacha na akiondoka na wewe ndio wa kwanza umemwona utafanyaje? Nikarudi. Na kwa sababu nilijua shida yake, niliingia kwa mfuko wake, nikapata hiyo shida yake hii, nikachukua, nikafungua mdomo. Mzee akafanya hivi. Anyway, ni mimi. Sasa nitarajia niambie umefanya vibaya. Dakika chache akawa sawa na akaondoka. Akaanza kwenda na baiskeli yake na mimi nikamwambia tuonane tulegane. Haya, the same same man. Maana kenye alifanya aliumiza moyo. Na siku moja nikamwambia mzee, unachofanya si halali, na kama watu wanataka kujifunza na wewe na society mbaya. One day one time nimewapata na wazee fulani, mzee Kristo na wengine walikuwa wazee watano. Na kwa sababu ni wazee na heshimu kwa ile wananijua mimi ni mchungaji natoka kanisa, nikaanza kuwasalamia. Salamia Kristo, salamia mzee Mbogo, salamia mzee mwingine alikuwa anaitwa nani na huyo mwingine, kasalamia huyo rafiki yangu, nikaenda kusalamia akafanya hivi. Na ni mbele ya watu, nikasalamia huyu. Baadaye nikamwambia hata kama umekataa kunisalamia, hiyo ni yako wewe. Sikumwacha na heno. Najua ni mzuri wakati mwingine unaacha umetengeneza mtu mbele ya watu. Kumwambia mzee kuna shida mingi na Mungu atakusaidia sana. Baada ya siku kadhaa nikawapata tena. Sijui alikuwa anafanya nini hapo. Tena nikaanza Jason namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Nikasema wewe leo nakupita hata na mimi. Nikakuja kwa huyu. Sasa nilikuwa nafanya mkono. Sasa nilipofanya mkono sasa nikaleta mkono. Nikamwambia kwa Mungu amekusaidia. Unajua ni mzuri kuangalia mtu anataka vile anataka ili upate kumsaidia. Sasa baadaye aligonjeka sasa akaenda hospitalini na akalazwa. Na niliposikia habari zake amelala hospitalini, nilichukua nafasi yangu. Sasa wakati Mungu amenibariki hata niko na gari. Nikaenda nikampata hospitalini, hajiwezi kabisa. Napata mke wake.
Ni watu na heshimu, maana ni wazazi wetu wa kiroho pia. Alikuwa mshirika wetu zamani. Eh? Na ndio siku moja niliwaambia niliza watu, nileta mzuri nyingi kwa naleta. Ni the same man. So nikampata kwa kitanda amelala. Nikamwambia mzee nimekuja. Mzee alikuwa haongei wiki nzima. Aliposikia sauti yangu akainua macho, akaleta mkono. Nikamwombea. Aliongea kwa Kikuyu. Mungu anipe roho iliyo na amani. Na baadaye akaniambia, masikio yangu imefanya nini? Na kwa sababu ni mtu nisamehe na uniombee. Akasema Baba, ukumbuke mrehemu mtende mema. Nilipoondoka kabla nifike nyumbani, alikuwa ameitwa ameenda. Tunda la fadhili. Sikukosa kwenda. Bible inasema hata kama mtu ameumiza na moyo wako, tenda fadhili, usilipe ovu kwa ovu. Na ukitaka kuishi maisha yaliyobarikiwa, kuwa mtu ambaye ana tunda la fadhili. Si Bwana tupatie matunda ya fadhili katika jina la Yesu. Si Bwana tupe matunda ya fadhili. Kuwa mtu ambaye ni mfadhili, kuwa mtu ambaye anaweza kuachilia mambo katika maisha. Apply tunda la fadhili. Bwana asifiwe. Tenda wema, fanya mema uwezavyo. Tunda la fadhili ni tunda nzuri kwenye maisha ya Wakristo. Ina mambo mengi ningependa kusema pale kwamba mwenye rehema hutenda mema. Ukisoma mahali jana alisoma inasema ya kwamba huwapatia jua lake waovu na wema. Mungu wetu kwa sababu ni mwenye fadhili, anatupatia jua kwa watu wema na waovu. Mungu ana tunda la fadhili. Maana kama Mungu hangelikuwa na fadhili, angewapatia waovu. Sasa kunanyesha. Kuna watu hata si wacha Mungu, lakini nafikiri ati mvua inanyesha kwamba ni wameokoka. Unapata ishara ya watu wameokoka ndio imenyesha. Ya huyu hajui Mungu, upande hii inanyesha, upande inanyesha. Mungu ni mwaminifu. Ana tunda la fadhili, anawanyeshea mvua wao wema wapande, waovu wapande. Anawafadhili wote, anawatendea mema wote. Ndugu zangu, nasema nini? Watendee mema watu wote. Kuwa na tunda la fadhili, hata mtu ambaye ameumiza moyo wako, wewe mfadhili katika jina la Yesu.
Amen.
Mfadhili katika jina la Bwana.
Amen.
Tunda la fadhili.
Afadhili.
Ili unapofanya hivyo, Bwana anabariki moyo wako, Bwana anabariki maisha yako, maana una tunda la fadhili. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ameitwa ameenda mbinguni, usiseme huyu alikuwa kisirani sana alinisumbua.
Mm.
Hata ya mataka sita. Wewe ona.
Mm.
Tunda la fadhili
Afadhili.
ni tunda la Roho. Kufadhili ni tunda la Roho. Nizungumzie jambo lingine nikielekea kumalizia. Tunda la uaminifu. Tunda la uaminifu. Uaminifu ni tunda. Ambia mtu uaminifu ni tunda. Ambia mtu uaminifu ni tunda. Kuaminika ni tunda la Roho. Kuaminika. Nimesema nao tunda la Roho ni uaminifu. Ni uaminifu pia. Kuaminika ni tunda la Roho, ni pamoja na kama kujitolea ni tunda la Roho. Hebu soma Samueli wa kwanza Mama Sami 26 na usome 23. Samueli wa kwanza 26, soma verse 23.
Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekuita mikononi mwangu leo, nami nalikataa kunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana.
Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Naye Bwana atamlipa mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami Nalikataa kunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Neno nataka kuangalia ni kwamba Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Bwana humlipa mtu haki na uaminifu. Unapokuwa mwaminifu, ambalo ni tunda la Roho, kuaminika. Sijui unaweza aminika kwa mambo yake. Mambo yanaweza fanya kuaminika ni mambo mengi. Biblia inasema Mungu atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Unapokuwa na tunda la uaminifu, haujizuii kumtumikia Mungu. Ni kwa sababu una tunda la uaminifu. Uliza mtu ni mwaminifu, naaminika. Ukilia mtu, tikiza mtu, unaaminika.
Unaaminika.
Uaminifu. Uaminifu ni tunda la Roho. Mtu akikosea, amekutumia M-Pesa kitu, alikuwa akitumia mwingine, unaona kabisa ni genuine, but uwe very much keen. Narudi kwa M-Pesa yako naangalia, unaona ulikuwa na balance ya 20 bob na sasa iko 1020 bob. 1000 si ya?
Si yako.
Tunakupigia, samahani dada, samahani ndugu, nimekutumia fedha, bora unihakikisha nimekutumia 1000 ambao si yako. Mama alitumiwa siku nyingine kwa akaunti yake ya benki, sijui ni mara mbili. Sasa juzi mama kutumia tumia. Na ni kweli unapata ni genuine akaunti yake, ni banki ya Cooperative, ametumia pesa kwa akaunti yake. Wanampigia simu, dada, tumekutumia pesa kimakosa. Kuna mtu amekutumia pesa, ametupigia na amekutumia kimakosa, tunakuomba kama unaweza kuregeshea. Anamwambia wacha ni confirm balance yangu. Ana confirm, anaona ni kweli 500 zimetumwa kimakosa. Kwa sababu na tunda la uaminifu, unawaambia wale wa benki mnaweza withdraw, because benki haiwezi withdraw kama hujafanya nini? Hujakubali. Yeye alitumia mwingine kwa banki nyingine mpaka leo hajairudisha. Akipigia benki anamwambia huyo tu ana uwezo. Ni kweli tunaona hiyo siku nasema pesa hizi na hizi si hizo Ni kweli zimeingia kwa akaunti yake lakini tunampigia simu hachukui. Huyo akimpigia anasema hiyo pesa ni ya watu wengi, ni ya chama. Lakini ukweli ni kwamba hata kama ni ya chama ziliingia, tulihitaji chama kurudi. Tunda la uaminifu. Wangapi walitumiwa pesa miaka 5 mpaka leo na hukuwairudisha? Naomba leo urudishe hizo fedha katika jina la Yesu. Hata watu wengine mlisahau, lakini ulikataa tu makusudi. Mlisema Bwana ameona hoja zangu na matatizo yangu, na hiyo imekuwa sababu ya maisha yako. Unapataga zikiondoka, maana ulikosa tunda la nini?
Na uaminifu.
Na mimi nasikia hapa kuna watu wawili, sijasema huyu, nimesema nasikia hapa, nasikia hapa kwa huu umati kuna mtu ameitumiwa M-Pesa, na kweli kweli kabisa ukaona umetumiwa na kweli ukapigiwa, lakini ulikausha moyo wako.
Hapo.
Wewe kuja tu hapa nitakusaidia. Hata ni kweli hiyo namba ulisahau, lakini dhamiri yako haijawahi sahau.
Au
Kuja tu nikusaidie hapa, kuja tu nikusaidie. Maana yawezekana ndio inasababisha mkono wako unashikaga vitu lakini hazika.
azikae.
Maana mwingine alikuwa ni mgonjwa, alikuwa akitumana huko, ukatumia vitu hizo. Haleluya. Hatuko na nyinyi. Hatuko na nyinyi. Mko hivi. Tunda la nini?
Na uaminifu.
Uaminifu. Hebu wainue mikono ya roho. Niwaone wana waliotumiwa pesa hawakurudisha.
Nirudisha.
Ulikosa tunda la uaminifu. Hata kwa Mungu umeaminika, umetoa fungu lako la kumi mara ya mwisho lini? Na Bwana amekubariki tu. Umekosa tunda la uaminifu?
Uaminifu.
Haujaaminika with your tithes. Tunda la uaminifu. Ni kweli uko nao sasa. 10,000 ni 1,000. Bwana unajua shida zangu. Tunda la uaminifu. Bible inasema yeye Bwana humlipa mtu haki yake na uaminifu.
Unapoaminika, Bwana anarejesha uaminifu. Ukiaminika katika tunda la uaminifu, Bwana anaaminika kwako katika jina la Yesu. Bwana, nasikia nirudishwe hapa. Wale wenye nasikia naambiwa nirudi tena. Kuna watu wasiozidi watatu hapa walitumiwa pesa na hawakuregeshea wenyewe, ndio ulikula, bado ni fresh kwa your mind, itasumbua miaka yako mingi. Kuja ona mtumishi atakusaidia kufanya nini, jambo hilo likuondoka na kutoka hapo barikiwa, ili uzalishe tunda la uaminifu ambalo Biblia inasema Mungu humlipa mtu haki yake na uaminifu. Tunda la uaminifu ni jambo muhimu, ni jambo nzuri. Uaminifu ni tunda la Roho. Uaminifu katika kumcha Mungu ni tunda la Roho. Uaminifu katika kumtumikia Mungu ni tunda la Roho. Uaminifu katika maisha ni tunda la Roho. Kuwa na uaminifu, aminika, ni tunda la Roho. Hata kumwaminia Mungu zaka na fungu zetu ni tunda la Roho, ni uaminifu. Uaminifu unafanya nimpende Mungu, uaminifu unafanya nimtumikie Mungu. Uaminifu ni tunda la Roho. Haleluya.
Amen.
Si Bwana tupatie matunda ya uaminifu katika jina la Yesu.
Amen.
Si Bwana tujaze na tunda la uaminifu katika jina la Bwana.
Amen.
Ukitumiwa kitu ya mwenyewe regesha, ili Bwana akubarikie katika jina la Yesu.
Rejesha.
Tunda la uaminifu. Soma Psalms 145 verse 18. Psalms 145 verse 18. Nafikiri nitakuwa nimemaliza matunda yote ama nitakuwa nimebaki ngapi?
145 verse 18. Bwana yu karibu na wote wamwitao.
Bwana yu karibu na wote wamwitao. Verse 18. 145 verse 18. Yes.
Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Bwana yu karibu na wote wamwitao. Bwana yu karibu na
Wote wamwitao,
Wote
wote wamwitao.
wote wamwitao kwa uaminifu.
Na wote wamwitao kwa Bwana yu karibu na wao.
uaminifu.
Hao wao wamwitao kwa uaminifu. Bwana ni karibu na wao. Kwa hivyo kama ni mwaminifu, Bwana yu karibu na wewe. Kama wewe si mwaminifu sasa, hebu rudia tena mama.
Bwana yu karibu na wote wamwitao,
Bwana ni karibu na wote wamwitao.
wote wamwitao kwa uaminifu.
Na wote wamwitao kwa uaminifu. Yaani ni wote wamwitao, yaani Bwana yu karibu na wao wamwitao. Kwa hivyo si wote wamwitao, kuna watu wanakuita lakini si kwa uaminifu. Bwana hayuko na wao, lakini Bwana yu karibu na wao wamwitao, wao wamwitao kwa uaminifu. So tunaweza kumwita Bwana lakini tukose tunda la uaminifu tunapomwita na kuwa mbali na sisi. Bwana ni karibu na wao wamwitao kwa uaminifu. Soma Mithali 28 verse 20.
Inasema,
Yes.
bali afuataye mambo ya upuzi,
Lakini anayefuata mambo ya upuuzi 28 verse
28 verse 20.
verse 20.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
Tele.
lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
na anayefanya haraka kuwa tajiri
hakosi ataadhibiwa.
akose ataadhibiwa. Sasa rudia pole pole.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ana tunda la uaminifu ana baraka tele. Mtu ambaye anaaminika ana tunda la uaminifu, Biblia inasema atakuwa na uaminifu. Nizungumzie la mwisho, nitamalizia hii ingine Jumapili. Nizungumzie tunda la upole. Soma Zaburi Mama Sami 37 verse 11. 37 verse 11. Zaburi 37 verse 11.
Bali mwenye upole atairithi nchi,
Bali mtu mwenye upole atairithi nchi.
Amani.
Watajifurahisha kwa wingi wa amani. Tunda la upole, meekness. Upole, na watu wengi wanatofautishanga upole na kuwa mtu ambaye wanasema upole wanachukua kwa njia gani? Ati ni mdhaifu. Kumaanisha wewe ni mpole haimaanishi wewe ni mdhaifu. Bwana asifiwe. Kuwa mpole haimaanishi wewe ni weak. Hapana, ati wewe ni mnyonge. Upole haimaanishi una madhaifu. Haimaanishi wewe ni muoga. Lakini maandiko inasema wapole watairithi nchi. Haimaanishi mtu mpole ni muoga. Haimaanishi mtu mpole na madhaifu, lakini vizuri kuwa na tunda la upole. Lakini pia usiwe mpole kiasi wa kurusha kidole wapi? Sababu wewe ni upole. Hapana, akikuja namwambia pole, haimaanishi upole wangu mimi ni muoga. Haimaanishi upole wangu mimi ni mdhaifu. Ni tunda tu la upole nimefanya nini? Nimeapply katika maisha haya na katika mazingira haya. Wapole watairithi nchi na wapole wanaenda mbali. Ukitaka kuwa na mali jifunze kuwa mtu mpole. Na haimaanishi mpole ni muoga. Na haimaanishi mpole ni mdhaifu. Atiutishe sasa wewe ni mpole utishike. Hapana. Apply tu tunda la upole kwa njia safi na heshima. Upole wenye upole watairithi nchi. Rudia tena.
Bali wenye upole watairithi nchi,
Mbali wenye upole watairithi nchi,
watajifurahisha kwa wingi wa amani.
nao wanajifurahisha kwa wingi wa amani. Mtu ambaye ni mpole ana wingi wa amani. Mtu ambaye ana upole moyoni mwake ana wingi wa amani katika maisha yake. Tunda la upole, tunda nzuri katika maisha. Mithali 15 verse 1.
Jawabu la upole hugeuza hasira.
Jawabu la upole hugeuza. Unapokuwa na jawabu la upole linageuza nini? Hasira. Siku moja Mfalme Daudi alitaka kukula kondoo za mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Nabali. Na akatumana, endeni mumwambie Nabali tunakula kondoo kwake lunch leo. Bible inasema walipofikia habari Nabali, Nabali alisema, kwani Daudi ni nani? Ufalme wake ni nini? Unanihusu nini? Wakaenda wakamwambia Daudi, Nabali amesema 1 2 3. Daudi kwa sababu ni mfalme akachukua magari zake aende amwangamize Nabali. Bible inasema mke wake Abigaili alipoona magari za farasi zimekuja, akaanguka kifudifudi miguuni mwa jeshi la Daudi. Akawaambia, jameni, msiuangalie udhaifu na upumbavu wa mume wangu, maana alisema mambo hayo kwa upumbavu kama ilivyo jina lake. Bible inasema kwa maneno machache ya Abigaili, jawabu la upole lilibadilisha kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la upole linaweza likabadilisha hali. Rudia tena Mama Samia.
Jawabu la upole
Jawabu la upole
hugeuza hasira.
hugeuza hasira. Ukiwa na jawabu la upole linageuza hasira. Tunda la upole linaweza kubadilisha mambo yakawa salama. Hata kama mtu amekuja na makasiriko, hata kama mtu amekuja kwa nia mbaya, jawabu la upole. Bwana asifiwe.
Amen.
Jawabu la upole.
Pole.
Jawabu la upole.
Pole.
Hata kuna watu wanaga adabu wakikujaga kutoka mtu. Mtoto? Sasa wewe amuoni wakati huu uchumi namna hii, alikuwa ni deni lao. Waeleze umebaki ngapi? 22,000. Sijakataa. Unajua ni kwa nini ndoa nyingi zimeharibika? Kwa sababu tumekosa ku apply tunda la upole.
Pole.
Usiwe na hasira kupita kiasi, jaribu kuwa na upole. Maneno ya kuumiza moyo usiyaweke moyoni mwako, maana upole hujenga. Hata Yesu akasema, jitieni nira yangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa. Jitieni nira yangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu alikuwa na tunda la upole. Wakati mwingine aliapply tunda la upole, anasema jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tujifunze na Yesu. Ana apply tunda la nini? Ana apply tunda la upole wakati mwingine. Nimalizie hapo. Nimebaki na moja ama mbili. Nitazungumzia habari ya tunda la utu wema katika siku zijazo. Lakini kwa sasa niruhusu nimalizie pale ya kwamba tuwe na tunda la upole. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo hayo ndio Mkristo anahitaji kuwa nayo. Mambo hayo ndio kila mmoja wetu tunahitaji kuwa nayo ndani ya mioyo yetu. Tukiweka hayo moyoni mwetu, matunda hayo ama tunda hilo ambalo tumezungumzia, tunda la upole na hayo matunda mengine ambayo tumeyataja, basi Ukristo wako unakuwa imara na Ukristo wako unaimarika. Si Bwana wabariki sana.
Amen.
Si Bwana wabariki. Si Bwana tuinue sana. Si Bwana atilie tunda la upole katika mioyo yetu.
Amen. Amen.
Si Bwana atilie tunda la amani katika maisha yetu sasa na hata milele yote.
Amen. Amen.
Aachilie pia tunda la fadhili katika maisha yetu.